Tangu Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kilipotangaza operation ya No Reform No Election, kumekuwa na majibizano mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, hasa wengi wao wakidai kwamba jambo hili ambalo Chadema wamelitangaza kuwa haliwezekani. Na baada ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kutamkwa rasmi au kushinda na kuwa mwenyekiti rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, napo pia yeye akaongezea mkazo wa no reform no election. Lakini baada ya yeye kufanya hivyo, mpaka leo hii kumekuwa na matamko mbalimbali ya watu mbalimbali ambao wamekuwa wakipinga kauli hiyo ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ya no reform no election. Sasa leo hii au siku hii ya leo kumekuwa na matamko mbalimbali, lakini nataka nikusogezee tamko ambalo limetolewa na Amos Makalla. Huyu ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi yani CCM, ambaye amesema Tundu Antipas Lissu na chama chake hawana ubavu wa kuzuia uchaguzi. Hawana ubavu wa kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa katibu mkuu wa halmashauri kuu ya CCM yani NEC, anayehusika na itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Makalla amewataka wapinzani au Watanzania kutulia na kuachana na porojo za kusema no reform no election. Sasa Amos Makalla anayehusika na mambo ya itikadi na uenezi amesema hivi, amewataka Watanzania kupuuza madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kwamba uchaguzi hautofanyika bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Akizungumza siku ya Jumanne ya Machi 4, 2025 katika kikao cha uongozi wa CCM na mashina, kata na matawi na mabalozi wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, Makalla amesema kuwa Chadema inakosea kuambia wafuasi wao wasijiandikishe kwa madai kuwa hakutakuwa na uchaguzi. Ameendelea kusisitiza Amos Makalla kusema kuwa uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria na katiba na kwamba madai ya Chadema kwamba no reform no election ni propaganda zisizo na msingi. Kauli yake inakuja huku mjadala ikiendelea kuhusu mustakabali wa chama hicho kuzuia. Amos Makalla ameendelea kusisitiza ya kwamba uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria na katiba na kwamba madai ya Chadema kwamba no reform no election ni propaganda ambazo zinahitaji kupuuzwa. Sasa haya ni maneno ya Amos Makalla alipokuwa akiongea na wanachama wa chama hicho. Lakini pia katibu huyo wa itikadi na uenezi na wa halmashauri kuu ya CCM anayehusika na itikadi na uenezi Amos Makalla amewataka Tanzania kupuuza madai ya Chadema na ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba uchaguzi hautafanyika, kwamba amesema reform zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Nataka niseme ukweli, puuzeni propaganda kwamba eti no reform no election. Uchaguzi upo, Chadema hawana mamlaka wala uwezo wa kuzuia uchaguzi. Wanapoteza muda wao na Watanzania. Uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria na katiba na hakuna chama chochote kinachoweza kuzuia uchaguzi, amesisitiza Makalla. Anasema kauli yake inakuja huku mijadala ikiendelea kuhusu mustakabali wa uchaguzi. Sasa Makalla amesema hivi, Chadema wamewaambia wafuasi wao wasijiandikishe kwa sababu hakutakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wameanza kushindwa kabla na wanajiongezea matatizo kwa kukosa wanachama wao kujiandikisha. Nilimsikia Tundu Lissu akisema ujiandikishe iweje, so what? Nikasema shughuli imeisha hapa, hawana na wameshakubali kushindwa, amesema Amos Makalla. Sasa akizungumza leo hii Jumanne Machi 4 katika kikao cha viongozi wa CCM na mashina kata ya matawi na mabalozi wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, amesema kuwa Chadema inakosea kuambia wafuasi wao wasijiandikishe kwa maana hata wao wasipojiandikisha sawa hawataweza kuzuia uchaguzi mkuu usifanyike. Anasema kama watabaki na msimamo wao wa kutoshiriki uchaguzi, ni dhahiri baada ya uchaguzi mkuu Chadema hakitakuwa tena chama kikuu cha upinzani Tanzania. Ameeleza kuwa kwa kuto kushiriki uchaguzi Chadema kitapoteza nafasi zote za uwakilishi. Kwa kutoshiriki uchaguzi Chadema kitapoteza nafasi zote za uwakilishi na hakitokuwa chama kikuu cha upinzani, ikiwa ni pamoja na wabunge, madiwani na kutokuwa mgombea urais. Kwa mujibu wa Makalla, hatua hii itakifanya Chadema kuwa chama cha kawaida tu bila nguvu yoyote ya kisiasa. Ninawahurumia sana wanachadema waliokuwa na ndoto ya kugombea udiwani, ubunge na viti maalum. Uongozi huu mpya umefifisha kabisa ndoto zao. Chadema kinaenda kuwa chama cha kawaida, si chama kikuu cha upinzani, kwa sababu hawatakuwa na madiwani, wabunge wala wagombea wa urais, amesema. Sasa Makalla amesema Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, atabeba lawama za kudhoofisha chama hicho ikiwa kitaendelea kususia uchaguzi. Ndugu yangu Lissu ninamhurumia. Anaingia katika historia ya kwenda kukiua Chadema. Chadema kilipokuwa kinashiriki uchaguzi kilikuwa kinapata wabunge na madiwani. Sasa kupitia ndugu yangu anaweka alama kwamba Chadema inakwenda kufutika na hakitakuwa tena chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Amesisitiza Amos Gabriel Makalla kwamba hii misimamo ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu inaenda kabisa kukiua Chadema na kukifanya kishindwe kuwa chama kikuu cha upinzani na pengine kupotea kabisa kwenye ramani za kisiasa, kwa sababu kitendo cha chama hicho kukosa wabunge, madiwani, pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa kitakifanya chama hicho kuwa chama tu cha kawaida kama vilivyo vyama vingine vya kawaida, na kupoteza ushawishi wote ambao Chadema walikuwa nao kwa kipindi chote hicho, na kukifanya tukiwe tu chama ambacho kipo tu, kitu ambacho kinafanya chama hicho kipoteze nguvu na kupoteza kabisa ushawishi kwa wananchi. Kwa hiyo yeye amewasihi Chadema wasisusie uchaguzi, washiriki uchaguzi, sababu hizo reform ambazo wao wanazitaka tayari zilisha kuwepo na zilishafanyika. Kwa hiyo hawana sababu zozote za msingi za kususia uchaguzi huo. Kwa hiyo Amos Makalla amesema pamoja na makosa ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atakwenda kuyafanya ni pamoja na kususia uchaguzi, kitu ambacho kitapelekea chama hicho eza kife kabisa au kipoteze mvuto na ushawishi ambao chama hicho kimekuwa nacho. Sasa maoni yamekuwa mengi. Maoni ya kwamba yamekuwa mengi, kuna wanaodai kwamba Chadema wao hawatazuia uchaguzi usifanyike, ila wananchi ndio watakaozuia. Lakini pia Dr. Wilbrod Peter Slaa naye amesema hii agenda ya no reform no election sio ya Chadema, ila Chadema wao ni wawakilishi tu. Hii agenda ya no reform no election ni agenda ya wananchi, sababu wananchi haki yao ya kupiga kura na kuchagua kiongozi wanaomtaka, hiyo haki yao haiheshimiwi, sababu wanaweza kumchagua mtu anayemtaka lakini anayemtaka asitangazwe. Lakini pia kuna wanaosema hii ni nguvu ya umma, kwa hiyo tuache wananchi wataamua. Lakini kuna wanaosema bana Chadema wamebeba hii ajenda, kwa hiyo ni ya kwao. Kwa hiyo kushindwa kufanikiwa kwa Chadema kushindwa kufanikiwa kuzuia uchaguzi, maana yake hiyo itakuwa ni failure kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Hiyo mimi nikusi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tusubiri tuone, sababu mambo mengi yanaamuliwa na muda. Tusubiri tuone, je, mustakabali wa hili jambo utakuwa ni upi? Na Chadema watafikia hatua gani, au watakaa mezani na serikali waone wanafanyeje kwenye hizo reform na nini. Kwa hiyo tusubiri tuone, let's wait and see. Chao, mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.